Mambo yanazidi kuwa mambo, ni wananchi Young Africans, mashabiki bado wana jambo lao kubwa zaidi leo hapa. Tunafahamu ya kwamba bodi ya ligi imewita uongozi wa Young Africans kuweza kuzungumza nini hasa kinaenda kutokea mahali hapa, kujua mustakabali wa sakata zima la Kariakoo Derby, lakini mashabiki wa Young Africans wameona isiwe tabu, na wao tayari wamefika hapa kabisa kuhakikisha kwamba tu wanaweka msisitizo kwenye kile kitu ambacho wao binafsi wanakiamini, kujua ni maamuzi gani ambayo yataenda kutolewa. Huyo ni Godi Yanga kama namna ambavyo unaweza kumtazama, lakini hapa ni makao makuu ya NSSF, Mafao House, na ndipo ambapo kuna jengo la bodi ya ligi ambapo kila kitu kinaenda sawa. Baraka Yanga huyo kama namna ambavyo umeweza kumtazama. Hawa pia ni wadada wa Young Africans kama namna ambavyo unaangalia, ni tawi la Yanga Migombani, minazi mirefu, mpira sio vita, ndiyo ambapo kunasomeka nyuma ya jezi zao kama namna ambavyo unatazama nyuma ya tisheti zao ambazo wameweza kuzichapisha. Wako hapa pia kushuhudia nini hasa kitaenda kuamuriwa mahali hapa na viongozi. Lakini Young Africans kikao kilikuwa kinaanza mapema kabisa mishale ya saa 4 za asubuhi, na sasa hivi kinasubiriwa nini kitazungumzwa humo ndani, maamuzi gani yataenda kufikiwa. Lakini wananchi wako hapa kuhakikisha kwamba wanasubiri kujua mbivu na mbichi za klabu yao. Kila kitu kiko sawa kama namna ambavyo unaweza kutazama hali namna ambavyo ipo hapa. Ni kama namna ambavyo unaweza kutazama hali ndio hii. Wananchi wako hapa kusubiri maamuzi na nini hasa kitaenda kuamuriwa ama kuzungumzwa mahali hapa. Nini wanazungumza wananchi? Mtanange TV tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakusogezea details zote ambazo zitaenda kujitokeza mahali hapa. Hatuchezi ndio msimamo wa Young Africans, na Kigoma pia kipo hapa. Hatuchezi ndio msimamo wao, lakini je, utabadilika mara baada ya viongozi kutoka ndani kuzungumza na bodi ya ligi? Ndio swali ambalo mimi na wewe mtazamaji wa Mtanange TV bado tunajiuliza, na tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea kila kitu ambacho kitaenda kujitokeza mahali hapa kama namna ambavyo unatazama. Wananchi wako hapa, Kigoma kipo hapo cha Young Africans. Mambo vipi? Mzima kabisa. Hatuchezi bado inaendelea.
Bado inaendelea, si hatuchezi mpaka tuambiwe kwa nini tarehe 8 wanaisha mechi.
Tukiangalia sasa hivi uongozi wenu wa Young Africans humo ndani pamoja na bodi ya ligi kuyazungumza, unadhani inaweza ikaja na mada tofauti na hatuchezi mara baada ya kutoka ndani?
Yaani ukiona inakuja tofauti, ujue kuna watu wamejiuzulu.
Ujue kuna watu tofauti na hapo.
Wamejiuzulu. Hatuchezi. Yaani sisi lengo letu watuambie kwa nini tarehe 8 mechi imeahirishwa, jambo la kwanza. Jambo la pili, hatuna imani na bodi ya ligi. Kama wataka kujiuzulu na kuondoka kuachia kiti, tutacheza. Kama hawezi basi.
Mna imani na viongozi wenu ambao wameingia humo ndani kuzungumza kwamba wanaweza kusimama na wananchi mwanzo mwisho kwenye kile ambacho mmekizungumza?
Na ndio maana wapo kwa kila hatua tunawakubali na tumewachagua viongozi bora. Yanga haina kiongozi ambaye hajasoma, wote wamesoma na elimu zao. Kwa hiyo wanajua nini wanakifanya.
Ukiangalia viongozi ndio wameitwa hapa, kwa nini nyie mashabiki na wanachama wa Yanga mko hapa sasa hivi?
Na ndio maana kuna viongozi hatuwezi kuingia watu wote ndani. Sisi wanachama wa Yanga tupo nje tunacheza mchezo. Tunawasupport wao ili wajue kwamba baada ya viongozi kuna wanachama, kuna mashabiki, ndio sisi.
Kwa hiyo na nyie mnasubiri nini hasa kitaamriwa mule ndani?
Yaani watoto wa wao sisi kama tutakubaliana nacho tutakubaliana nacho, lakini kinyume na hapo hakuna mtu ambaye atapeleka timu uwanjani, hakuna.
Kama viongozi humo ndani wakiamua mambo yaishe kwa amani tu bila ya watu kujiuzulu, mko tayari?
Amani yetu viongozi wajiuzulu na bodi ya ligi, si umeelewa? Yaani kinyume cha hapo hakuna kitu. Hatuna imani na viongozi wa bodi ya ligi, wabovu, wanacheza mpira wa ovyo kila siku kila siku. Kazi gani?
Kwa hiyo inabidi wang'oke.
Wang'oke. Eti wewe unasema mechi tarehe 15 umeongea nani? Kama bodi ya ligi na TFF ndio wanacheza wakacheze, lakini Yanga sisi hatuna taarifa hiyo. Sisi taarifa yetu mechi tarehe 8 imeahirishwa, basi watuletee vigezo na kanuni, tunasemaje? Asifika uwanjani akata pointi. Amekata pointi hajakatwa. Kwa nini? Wanajua wao. Kwa hiyo sisi tunataka Ajenda yetu moja tu, hatuchezi mechi mpaka wajiuzuru viongozi wa bodi ya ligi.
Asante sana. Huyu ni mwanachama na shabiki wa Young Africans, yuko pia hapa kusubiri nini hasa kitaenda kutokea humo ndani. Tawi la Yanga Migombani, minazi mirefu, mpira sio vita, wameandika hivyo nyuma ya tisheti zao, na wako hapa kusubiri maamuzi gani yataenda kutolewa. Mashabiki mbalimbali wa Young Africans wako hapa kuhakikisha kwamba kila kitu tu kinaenda sawa na nini hasa kitaamuriwa ndani. Wanauamini uongozi ambao wamewapa dhamana ya kuzungumza mule ndani ili kila kitu kiende sawa kwa upande wao. Wao wanachosubiri ni kuona yale ambao waliyataka yametendewa haki na yamefikiwa muafaka kama ule ambao wao wenyewe wanaweza kuhitaji. Tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea kila kitu ambacho kitaenda kujitokeza mahali hapa, lakini ni do or die. Leo itajulikana wananchi watakubali ama itakuwaje. Mambo vipi?
Oh, niambie.
Fresh mzima.
Mimi mzima, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumeona kuna taarifa ambayo iko hapa sasa, viongozi wenu wa Young Africans wamo ndani kuzungumza na bodi ya ligi. Kwa nini mashabiki mko hapa na wakati ni taarifa imetoka viongozi ndio wanahitajika hapa?
Hiyo falsafa yetu kwa sasa hivi ya Yanga Afrika, viongozi wetu popote walipo na sisi tupo mpaka umchakato ambayo utapoishia mwisho wake. Kwa sababu sisi tunakuja hapa, viongozi wa Yanga wanavyoingia ndani wanajua kabisa kuwa sisi msimamo wetu bado ule ule, wasijisaulishe ndani.
Ule ule. Kwa hiyo hapa mmekuja kuweka msisitizo.
Huo msisitizo, na kiongozi yoyote atakubali ndani busara itumike tofauti na kanuni, kashindwa kuiongoza Yanga Afrika.
Kiongozi yoyote
Kiongozi yoyote humo ndani atatoka akituambia yani kafuata busara kuacha kanuni, basi kashindwa kuiongoza Yanga Afrika.
Kitaumana.
Atakuwa hata klabuni haruhusiwi kufika. Itakuwa hapa hapa, itabidi yeye na sisi tumeagana.
Nini kizungumzo humo ndani ili mcheze mpira?
Sisi tunategemea kitu kimoja, kwa sababu mpaka sasa hivi kati ya bodi ya ligi na Yanga inaonyesha kabisa kubwa Yanga kuliko bodi ya ligi.
Mkubwa Yanga Kwa nini unazungumza hivyo?
kuliko bodi ya ligi. Yo, mimi nazungumza Yanga ni kubwa kuliko bodi ya ligi kwa sababu Yanga kasi waliambiwa warudi wapi?
Warudi bodi ya ligi.
Bodi ya ligi. Yanga wakasemaje?
Hawarudi kwa sababu hawana imani na bodi ya ligi.
Bodi ya ligi na Yanga nani kama mwenzake wakae?
Bodi ya ligi imewaita Yanga kuja kuzungumza.
Mkubwa nani hapo unavyoona?
Kwa aliyeitwa ndo mkubwa.
Anaomba. Naomba tuongee, maana mtoto anaomba kwa mkubwa tuongee.
Mtoto
anaomba kwa mkubwa tuongee. Kwa sababu mtoto ilibidi awaambie wakubwa, bwana mimi naomba tuongee. Sasa hapo ulisikia mkubwa anamwambia mwanangu, mwanangu naomba samani.
Hajazungumza hivyo.
Kwa sababu hapo inaonyesha kabisa bodi ya ligi ndio wenye makosa. Ndio maana kuwaita Yanga tuje kuongea. Yanga ingekuwa na makosa, bodi ya ligi wangeendelea na msimamo wao.
Wa kusubiri tarehe 15 mechi ichezwe.
Leo wamewaita Yanga tarehe 15 imefika.
Bado haijafika.
Kwa nini wamewaita?
Ili kuyazungumza.
Hatuzungumzaje na kati wao wamesema lazima Yanga watacheza. Wakitaka watacheza, hawataki watacheza. Leo inakuwaje waite Yanga Afrika? Hii ndio Yanga Afrika.
Hii ndio Yanga?
Hii ndio Yanga Afrika.
Na hii ina maana kwamba Yanga ni kubwa kuliko bodi ya ligi.
Yanga ipo kwa ajili ya kusimamia mpira wa Tanzania. Watu wote wanaoonewa, Yanga ndio mkombozi wao. Hili sio kwa ajili ya Yanga. Hili linaenda kwa ajili timu zote zinazoshiriki ligi kuu. Kwa sababu hii tabia ipo ya kuvunjwa vunjwa mechi pasipo na sababu. Sasa hii inaenda kuwa fundisho kwenda kukosa kuvunja mechi pasipo na sababu. Sisi hatuwaogopi Simba.
Ila mnataka
sisi tunataka kanuni na sheria zifuatwe. Aliyokosea hili aajibike.
Anayehusika apewe adhabu yake stahiki.
Aajibike. Sisi hata bado siku moja tuambiwe tucheze na Simba, bado tunacheza na tunawafunga. Sisi Simba kama wake zetu.
Moja ya kitu ambacho nimekisikia amekizungumza Ally Kamwe leo asubuhi, amesema kwamba hata kama watayazungumza na kufikia mwafaka, bado tarehe 15 haitachezwa dabi kwa sababu sasa hivi wanafanya mazoezi kwa ajili ya Tanzania Prison. Hivyo itabidi tarehe isogezwe mbele. Ndio mnachokihitaji pia hicho.
Hii lazima. Sio kama eti hata kipangwa tarehe leo akikubaliana. Hakuna makubaliano ya mdomo.
Hakuna makubaliano
ya mdomo, hakuna. Makubaliano yaliyokuwepo, waliokosea waajibike. Hakuna makubaliano ya mdomo, hamna.
Baada ya hapo ndio mechi.
Kama makubaliano yamekubalika, watu waliofanya makosa wamewajibika, dabi itapangwa.
Asante sana.
Asante.
Tuko hapa kushuhudia nini hasa kitaenda kuamuriwa humo ndani. Viongozi wa Young Africans wamo ndani kujua mbivu na mbichi kwa kile ambacho kitaenda kutokea leo hii. Mtanange TV tuko hapa, kubwa zaidi, endelea kuwa pamoja nasi.